Hamwe nk'uko twicaye, imitima yacu nibe myiza ngo dusenge Imana, tuzobona Mpwemu Yera yururuka.
Leo hii hapo mioyo yetu iwe misafi sisi sote, tuanze kuomba Mungu, tutaona tu Roho Mtakatifu atashuka hapa. Pako manabii hapa, Roho Mtakatifu atashuka tu na ataongea nasi kwamba nahitaji kitu kifanyike, nahitaji muendeke hivi na hivi na hivi.
Ngo hariyo abavugishwa hano, Mpwemu Yera kandi azovugana ngo Mana shaka ikintu gikoreke, shaka ngo mvuge iki n'iki n'iki n'iki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Zamani ekleze, kipindi iko hapa, kipindi iko hapa,
Kera ekleze ngiye nari ngaho ikiri ngaho
ikilingaha, tulikuwa tukitukuza Mungu,
twaratambira Imana,
Roho Mtakatifu anashuka.
Mpwemu Yera agaca yururuka.
Leo hii wako wapi?
Mbega uno musi bari turihe?
Tuko wapi? Tujichunguze.
Twirabe.
Mimi naongeaga kweli.
Je ndavuga ukuri,
Kama mimi niliokoka kwenye hili kanisa ni kwa sababu ya matendo ya zamani ambayo nilikuwa nikiona kanisa
nimba je nakijwe muri uru rushengero ni kubera ibikorwa vya kera. Ndabona urushengero rwari rufise urukundo, na Mpwemu Yera agaca yururuka agaca avuga uku n'uku n'uku n'uku, tugende uku, tugende uku, tureke uku.
jinsi ilivyokuwa na upendo na Roho Mtakatifu anashuka kabisa, anasema hiki na hiki na hiki na hiki, twende hivi, twende hivi, twende hivi, tuache hivi. Nikasema hili kanisa linanifaa.
Urushengero rurankwiye jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Lakini leo hii tuko wapi?
Mbega uno musi turihe?
Masudi natukuza mpaka jasho, nguo zinaroana, hata roho hata basi kusema basi ni alama basi ya kusema kwamba roho ndio huyo hapo.
Ngo Masudi arakina makindugu bikamutako, impuzu zigatota, ngo basi n'ikimenyetso cyo kuvuga ngo Mpwemu Yera ari ngo ari ngaha, ngo ntabiriho.
Hakuna. Tuko wapi kanisa?
Mbega turihe urushengero?
Tuko wapi?
Turihe?
Mitume walikaa kwa pamoja,
Ngo intumwa zarabanye, zari kumwe, ngo Mpwemu mwiza, ngo nta nzigo,
roho safi, hakuna chuki, hakuna fitina, hakuna mapigano.
ngo nta kugwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ndio Biblia inatuambia.
Bibiliya nuko ibivuga ngo ndaguhe umusomyi Ibyakozwe n'Intumwa 2 ngo gushika 4, ngo mubyizere.
Hawana kupe andiko, msomaji, tusome Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4 ili muamini Biblia inasema nini.
Matendo ya Mitume
1:4.
Sura yake ya pili mstari wa kwanza mpaka 4.
sura ya pili 1 hadi 4
Nataka niwaaminishe kwa neno la Mungu.
inasema hivi:
Ndabibabwire mu ijambo ry'Imana.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Mm.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajilia kutamka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ni mimi ndio nimesema.
Mbega nije nabivuze?
Ni mimi ndio nimesema.
Mbega nije ndabivuze?
Roho hushuka kwa wale watu ambao.